Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono.
Eh? Wewe kuna mtu kabisa ambaye unaye kabisa, inaonekana dhahiri, lakini mimi unanichekecha, unanikaanga na mafuta yangu, unanifanya kama daraja, si ndio? Na usichojua, wanawake nyinyi mnatafutwa na sisi tunatafuta. Kwa hiyo kama nilivyokutafuta wewe, siwezi nikashindwa kumtafuta mwingine. Wewe unaweza ukatoka hapa na akaja mwingine. Aidha, kama utang'ang'ana, utang'ang'ania kama ruba, nitamleta hapa hapa kwenye hiki kichumba umuone. Maana kabla ya kunipiga tukio wewe, inatakiwa mimi ndio nikupige tukio. Kwa hiyo ni vyema mapema ukajanjaruka, ukarudisha picha za marejeo, ukaamsha mbaliga zako hapa na kwenda kwa huyo mjinga mwenzio ambaye anakuchekecha. Maana wote na imani kama mna akili za kizombi tu yani. Kwa sababu mimi ndo mtafutaji, mimi ndo nilikuleta hapa. Inabidi nikuache ukiwa huna kovu kama nilivyokuchukua. Sababu mimi ni mwanaume wa shoka najimudu. Kama mama asingenitunzia kitomvu, nisingekupata hata wewe. Kwa hiyo maneno yako hayanibabaishi wala kunishtua, lakini unanichanganya unaponipamba na maneno ya kizushi. Unanitangazia amani alafu umeficha mapanga mgongoni. Nikueleweje? Wewe mwanamke kituko, umekuwa kapeti siku hizi unakanyagwa. So usinipande kichwani bibi. So unaniektia na vineno vya kijinga hapa.
Unajua nini wifi yangu?
Niambie wifi yangu, mimi sijui chochote.
Yaani unajua wifi yangu mimi nakupenda sana.
Hilo nalijua, nyie wote mnanipenda.
Ndiyo, lakini mama mdogo hakupendi wifi.
Kwa nini unasema hivyo?
Mama mdogo nimemsikia kwa masikio yangu mawili. Alikuwa anaongea na rafiki yake kwamba wewe hauzai.
Hasa hilo swala la wajukuu, mbona ni jambo la kawaida? Alafu isitoshe mimi na kakako, mbona tujakaa muda mrefu kusema kwamba ndo tumekosa kabisa? Hiyo miaka 5 ni midogo sana. Mimi naamini Mungu yupo na tutapata mtoto.
Miaka 5 midogo kweli? Haujatuzaa hata mtoto mmoja.
Ni midogo ndio ifi yangu, kwa sababu hilo ni jambo useme kwamba eti mimi siwezi nikalipanga mimi mwenyewe. Anapanga Mwenyezi Mungu, unajua kupata watoto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akipanga tutapata. Mimi naamini hivyo.
Lakini mama mdogo hakupendi. Mama mdogo anataka wajukuu wa kucheza naye.
Lakini wewe umejuaje kama mimi mama mkwe hanipendi?
Kwa sababu nimemsikia kwa masikio yangu mawili. Yupo anamwambia rafiki yake kwamba mkamwana wangu hazai. Kaishi na mwanangu miaka 5 hajanileta hata wajukuu. Hivyo najua kwa aliko kakangu kaenda kwa nani?
Si ameenda kwa rafiki yake kufunga Ramadhani jamani.
Eti Ramadhani kakangu kaoa. Yupo huko kwa mwanamke wake. Kama ulikuwa hujui, na leo ndo ujue sasa.
Kaoa?
Kaoa. Ulikuwa hujui?
Wewe maneno kakwambia nani?
Nimemsikia mama mdogo alikuwa anamwambia rafiki yake. Nami nikasema hivi kwa sababu nampenda sana rafiki yangu, ngoja nimwambie.
Sawa. Sasa kwa hiyo nadhani wifi yangu mimi nitaishije kama kakako ameamua kuoa?
Lakini wifi yangu usijali, mimi nipo upande wako. Nakupenda sana tena wifi yangu.
Swala kama hilo wifi yangu nitaacha kuwa na wasiwasi kweli?
Usiwe na wasiwasi. Ninachokuomba tu usijionyeshe kama vile unajua kitu. Weka na ishi naye tu kwa umakini, mdogo. Uishi naye tu kwa umakini.
Sawa, hakuna shida.
Sitokuangusha kwa hiyo.
Hata na mimi sitokuangusha.
Da, sijui nitaishije. Mtu niliyezoea kuwa naye ambaye rafiki yangu kama dada, leo hii hayupo duniani. E Mungu wangu, sioni mwanga katika maisha yangu, naona kiza tu. Hata mtu niliyekuwa nampenda naye bado amesimamia msimamo wake ule ule wa kutokuwa na mimi. Da! Najiona sina thamani ya kuendelea kuishi hapa duniani. Dada yangu, rafiki yangu, usijali, na kufuata muda sio mrefu.
Leo nimechoka. Ni makazi ya kutembea, yaani huyu mtoto huyu amenichosha kwa kweli. Yaani hajui tu moyoni mwangu. We Nima! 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 We Nima! Hivi wewe si umenipita hapa na maana hujaniona au?
Mama, ukimwona mtu ana mawazo yake, hivi kwani usimwache?
Mshenzi mkubwa wewe. Yaani wewe mtoto sasa hivi umekuwa hapa mkubwa ndevu, mtoto ndevu. Sasa nataka nikuonyeshe ukenge. Kumbe unijui eh?
Niache bwana, mimi nimevurugwa kwa nilikotoka.
Sasa ndio utajua kuwa wewe nimekuzaa mimi au kakuzaa nani mbwa wewe. Toka hapa nitokeni. Mtoto ya sasa hivi bwana. Yaani leo utakoma. Sijui ipoje.
Eh? Bwana naona majani tena haya. Humu ndani tushakuwa mbuzi siku hizi au?
Majani? Haya majani. Haya, umeacha shilingi ngapi baba? Ulivyoondoka ile asubuhi. Naona tu majani haya nimeyachuma hapo, hata sokoni sijaenda kununua. Haya, ningepika nini mimi? Ingali hujacha hata 100 ndani.
Nishakuzoea. Yaani unapenda kunipayukia kweli kweli kwa vitu ambavyo nahisi kabisa kama hujielewi.
Chanizoea.
Yaani mdomo wako unakuwa wazi kama kinda la ndege. Ngoja niende zangu nikaoge, msinipokea habari kama hizo.
Tutakula majani haya hayo. Mimi kinda ndege na wewe si nani, tutakula hivyo hivyo wote. Mimi si nimepotea wapi mimi? Majani sijui nini. Atakula haya haya kama mbuzi.
Aise, simu yangu nisahau hapa, vipi hujaiona?
Ngono nacho inanichanganya kichwa. Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko. Kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono. Mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, kisasi cha ngono.